Sasa leo tunaingia kwenye sura ya 22 na hapo kuna kitu ambacho tunakwenda kujifunza, kipimo cha kumcha Mungu. Kwa kama unaandika, andika ujumbe ni kipimo cha kumcha Mungu. Kipimo, kipimo, kipimo. Kuna wakati fulani nilisimulia hapa kisa cha mchungaji mmoja ambaye alitusimulia alipokuwa anahubiri ujumbe fulani hivi, sio muda mrefu sana. Anasema kabla hajawa mchungaji alikuwa anajishughulisha na mambo ya madini. Kwa wakati fulani alipokuwa amepata dhahabu, na wakati huo sifahamu kama huo utaratibu mpaka leo upo, sijafuatilia, lakini wakati huo ilikuwa dhahabu zinauzwa benki. Unaweza ukaenda ukauza benki, benki wananunua. Lakini walikuwa makini sana ili kwamba wasiuziwe dhahabu feki. Kwa hiyo akachukuliwa akapelekwa mahali ambapo dhahabu ile inapimwa, ni kwenye moto mkali sana. Akaona vile ambavyo dhahabu ile inayeyushwa na ule moto na zile impurities, yani kama kuna takataka fulani hivi zinaondolewa, halafu inabaki dhahabu pure, yani dhahabu ambayo haina mchanganyiko wa takataka au kitu kingine chochote kile ambacho sio dhahabu. Na baada ya hapo uzito ukapimwa, akalipwa hela yake. Alishangaa sana mchakato huo. Ila bahati mbaya safari nyingine aliponunua dhahabu akaipeleka kule, ilipopimwa ikaonekana kwamba dhahabu ile ni feki, iliweza kuteketea tu kwenye ule moto. Kipimo, kipimo. Wanafunzi wanaofundishwa shuleni au chuoni, kuna majaribio au mitihani ambayo lengo lake ni kupima uelewa, kwamba mwanafunzi huyu ameelewa kwa kiwango gani. Waajiri ambao wanataka ampate mfanyakazi mwenye sifa anazozitaka, huwa anaeleza masharti katika kule kuajiri kwamba nataka mtu mwenye sifa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini pamoja na hao watu pengine kupeleka vyeti na kuweza kuthibitisha kwamba wanazo zile sifa, huwa wanafanyiwa majaribio yanayoitwa interview, usaili. Kwa hiyo waombaji wanaweza wakawa wengi wa kazi, nafasi ni chache kuliko wanaoomba hizo nafasi za kazi. Mwajiri anafanya mchujo kwa kuwafanyia interview. Yule ambaye anaonekana kwamba ni bora kabisa kuliko wengine ndiye anayeajiriwa. Kipimo au vipimo. Sasa kama wewe unasema umeokoka, kama wewe unasema unampenda Mungu, kama wewe unasema unamcha Mungu, Mungu ana vipimo vyake vya kuthibitisha ya kwamba wewe ni kweli unampenda Mungu, ni kweli unamcha Mungu, ni kweli, ni kweli. Yaani Mungu ana namna yake ya kuthibitisha madai yako. Sasa leo tunakwenda kuangalia kipimo cha kumcha Mungu katika hiyo sura ya 22 ambapo kuna tukio ambalo ni maarufu sana. Ukishamtaja tu Ibrahimu, ukishamtaja tu Isaka, jambo la kwanza nadhani ambalo linakujia kwenye ufahamu wako ni tukio la Ibrahimu kuagizwa au kuamriwa kumtoa Isaka amfanye kuwa sadaka kuteketezwa, na vile ambavyo Ibrahimu alitii agizo hilo, alafu Mungu akaweza kufurahia sana. Kwa hiyo sasa ndo tunaingia kwenye sura hii ambayo ina tukio hilo ambalo ni maarufu sana. Huwezi ukamtaja Ibrahimu bila kutaja tukio hili. Ukizungumza habari za historia ya Ibrahimu lazima hili tukio utalisema. Ukizungumza habari za historia ya Isaka lazima utalitaja na hili ya kwamba kuna wakati ambapo Isaka, tungesema kibinadamu ni kama vile aliponea chupuchupu. Halo. Ni kama vile aliponea chupuchupu. Sasa hebu tusome ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo. Baada ya mambo gani? Ndio hayo ambayo tumekwisha kuyasema kwenye hiyo sura ya 21. Isaka amezaliwa, Ismaili akamfanyia dhihaka. Sara akasema kwamba Hajiri pamoja na Isaka wafanyaje, wafukuzwe. Lakini jambo nyingine ni hilo la mkataba wa amani kati ya Ibrahimu na Abimeleki. Kwa hiyo anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Mstari wa 8, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Mstari wa 19, basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Mstari huo wa kwanza tunaambiwa kwamba Mungu alifanyaje? Alimjaribu Ibrahimu. Alimjaribu Ibrahimu.
Sasa neno hili kujaribu ambalo limetumika hapa linatumika likiwa lina tafsiri tofauti tofauti kidogo, lina namna hasi na lina namna chanya. Kwa habari za shetani, yeye anapomjaribu mtu ni pale anapomwekea mitego ili anaswe, na lengo lake ni kumwangusha kiimani. Lakini Mungu anapomjaribu mtu hamjaribu kwa maana ya kumwekea mitego ili aanguke, ili ashindwe, hapana. Lakini Mungu anapomjaribu mtu anamjaribu mtu kwa maana ya kumthibitisha, kwa maana ya kumpima. Anataka aone, maana apime labda upendo wake, apime imani yake, apime uaminifu wake, apime uadilifu wake, apime uchaji wake. Hivyo kwa hivyo tunaambiwa kwamba Mungu akamjaribu Ibrahimu kwa maana kwamba alikuwa anampima. Lakini swali la kujiuliza, alikuwa anampima nini Ibrahimu? Wengi husema kwamba Mungu hapa alikuwa anaipima imani ya Ibrahimu. Ni sawa. Lakini kwa muktadha huu tunaposoma mstari wa 12, ule mstari wa 12 umeonyesha moja kwa moja kwamba Mungu alikuwa anapima nini kwa Ibrahimu. Alikuwa anapima uchaji. Alikuwa anapima uchaji. Maana mstari huo unasema kwamba sasa nimejua ya kwamba wewe unamcha Mungu iwapo haukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa nimejua. Kwa ina maana Mungu amekwisha kukamilisha kule kupima kwake. Kama ni mtihani, ameutoa mtihani na ameridhika kwamba huyu aliyepewa mtihani ameufaulu vizuri. Kwa hiyo alikuwa anapima hali ya uchaji. Sasa ndugu zangu, hebu tu tuambizane tu ule ukweli. Hali yetu ya uchaji iko chini sana. Viwango vyetu vya kumcha Mungu viko chini sana. Viwango vyetu vya kumcha Mungu katika kanisa la leo viko chini sana. Na ukitaka kujua kwamba viwango vya kumcha Mungu viko chini, kuna maeneo kadha wa kadha ambayo ukiyatumia kama kipimo unaweza ukaona kabisa, aidha ukajipima wewe mwenyewe, watu ukaangalia hata watu wengine, kwamba viwango vya kumcha Mungu vimeshuka sana. Sasa tunapozungumza habari za kumcha Mungu, kwenye Kiingereza anatumia neno the fear of the Lord, to fear God. Sasa neno fear kwa Kiswahili ni kuogopa au kuhofu, si ndio? Ndio maana tunasema kumcha Mungu au kumhofu Mungu ni uchaji au ni hofu ya Mungu. Sasa neno hili linaweza likatumika negatively au positively. Negatively kwa maana ya kwa namna hasi. Kwa namna hasi ni pale ambapo unaogopa kitu ambacho kinaweza kikakudhuru. Kuna watu ukiingia usiku wanakuwa na hofu ya usiku. Wakati ule wa giza kuna utiisho, yani haelewi anapotembea gizani atakutana na nini. Kwa hiyo anakuwa na hisia za hatari. Kwa hiyo hofu inamtawala. Unaweza ukakabiliwa na jambo fulani, inaweza kawa ni adui, au unatembea huo usiku alafu unakutana na watu usiowajua, labda wana silaha au hawana silaha, vyovyote vile. Alafu inatokea hali ya kucha, yani kwa maana kuogopa. Magoti yanaanza kugongana. Unaona? Magoti yanagongana. Haja zinaweza zikaanza kutoka zenyewe, unashangaa. Nini? Ni viwango vya juu kabisa vya kuogopa. Kwa hiyo ni hofu ya kiusalama. Lakini neno hili linapotumika kwa habari za Mungu, kwa maana ya kumcha Mungu au kumwogopa Mungu, kuna namna fulani ambayo pia ina hicho kipengele cha kuogopa hasa hukumu yake, kuogopa vichapo vyake, kuogopa mapigo yake. Tunaona tu kwenye ile sura ya 19 ya kwamba Sodoma na Gomora viliangukia kwenye hukumu ya Mungu, si ndio?
Unaweza kuona kwamba Mungu ana sura zote mbili. Paulo anamwelezea Mungu, anaelezea wema na ukali wa Mungu kwenye ile sura ya 11 anapoeleza kwa habari za taifa la Israeli ya kwamba kwa sababu ya kutokuamini kwao matawi, kwa maana hao Waisraeli kuna matawi yalikatwa, alafu matawi mengine kutoka kwenye mzeituni mwitu. Maana Israeli anaifananisha na mzeituni mwema, mzeituni wa asili. Alafu sisi wa mataifa anatufananisha na mzeituni mwitu, kwamba matawi baadhi yalichukuliwa kwenye mzeituni mwitu yakapandikizwa kwenye mzeituni huu wa asili, mzeituni mwema. Kwa hiyo imani hii ya Kikristo, imani hii ya wokovu, shina lake ni Israeli, kwa sababu Mungu alitengeneza misingi yake kuanzia Ibrahimu na uzao wa kimwili wa Kiibrahimu, wakaipokea imani ambayo walitakiwa wairithishe kwa mataifa. Ndio maana tunaambiwa kwamba Ibrahimu yeye ilitamkwa kwamba mataifa yote yatajibariki. Yaani katika yeye mataifa yote yatapata baraka. Baraka gani? Baraka kuu ambayo mataifa yote tuna enjoy kupitia Ibrahimu ni baraka ya wokovu. Unaona? Sasa kwa sababu ya kutokuamini kwao wakashindwa kukaa kwenye lile kusudi au kwenye makusudi ya Mungu. Matokeo yake Mungu akawakata. Ni ile hali ambayo Mungu sasa aliwaacha, alafu naambiwa kwamba akawageukia mataifa, yani akatugeukia sisi mataifa. Paulo anaeleza sana hayo kwa sababu yeye ni mtume kwa mataifa, alikuwa mtume kwa mataifa. Sasa anasema tazama wema na ukali wa Mungu kwa hao walioasi, waliokataa mapenzi ya Mungu, waliokataa kukaa kwenye kusudi la Mungu, kuna ukali wa Mungu. Maana yake hapa nazungumzia hukumu, nazungumzia viboko, nazungumzia vichapo vya Mungu, nazungumzia kule kukatwa. Lakini kwetu sisi sasa tulioamini ni wema wa Mungu. Tumepokea wokovu kwa sababu tumemwamini huyo Bwana Yesu. Hello. Wema na ukali wa Mungu. Kwa sasa kwa habari za kumcha Bwana, unaposema kumcha Bwana, kumcha Bwana ni zao la ufunuo wako kuhusiana na Mungu yukoje na anatenda nini. Ni pale ambapo unapata ufunuo wa asili za Mungu kwamba Mungu ni wa namna gani. Utajifunza kwamba Mungu ni wa utukufu sana. Unakuja kugundua kwamba huyo Mungu ana utiisho wa ajabu. Unakuja kugundua kwamba huyo Mungu ni mtakatifu sana. Jamani, utukufu na utiisho wa Mungu hauelezeki kwa namna ya kibinadamu. Kifuatilia wale ambao ilimpendeza Mungu kujifunua kwao, angalau waka experience utukufu wake, waka experience ile Shekinah glory, yani ile utukufu wa Mungu ulio dhahiri. Maana Mungu ni utukufu tu hata kama hakuna madhihirisho ya wazi. Lakini kuna nyakati ambapo Mungu ameudhihirisha utukufu wake kwa wazi. Kwenye Isaya sura ya 6, Mungu alipoudhihirisha utukufu wake kwa Isaya, Isaya akasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu, maana macho yangu yamemwona Bwana. Malaika akachukua kaa kutoka madhabahuni, akamgusa midomo yake, akasema kwamba umekuwa safi, uovu wako umeondolewa. Danieli, tunasoma kwa habari za Danieli baada ya uwepo wa Mungu kudhihirishwa kwake, ilifika mahali ambapo aliishiwa nguvu. Alikuwa hana uwezo tena wa kustahimili ule utukufu wa Mungu na utiisho wa Mungu. Mungu alimtumia malaika kumtia nguvu, ndipo aliweza kustahimili, akaendelea kusikiliza, akaendelea kupokea maelekezo alikuwa anapewa. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, tunaona na yeye pia vile ambavyo Alihitaji kutiwa nguvu kwa sababu madhihirisho ya utukufu wa Mungu, madhihirisho ya utiisho wa kiungu yalikuwa ni makubwa sana. Yalikuwa ni makubwa sana. Alikuwa overwhelmed. Kwa hiyo na yeye ilikuwa tu anatiwa nguvu ili ya kwamba aweze kustahimili. Musa ambaye alikuwa ametaka amuone Mungu. Unajua Mungu alishasema kabisa kwamba hakuna anayeweza kaniona mimi akaishi. Lakini Mungu akapewa privilege ya angalau yani ni kama vile kupata picha tu kwa sehemu ya huyo Mungu. Maana alimficha kwenye pango, una ufa ambao, alafu Mungu akapita, maana yake utukufu wa Mungu ukapita. Lakini alipoona anajitokeza hivi, tunaambiwa kwamba Mungu kiganja chake akafunika ule ufa. Alafu alipokuwa kama anaishia hivi, ndipo Musa akaona ule utukufu wa Mungu unapita. Kwa hakumuona Mungu kwa ukamilifu. Mungu hajawahi kujifunua kwa 100%. Hajawahi kuufunua utukufu wake na utiisho wake kwa 100%. Amekuwa angalau akijifunua tu kwa sehemu. Akijifunua tu kwa sehemu. Kuna wakati ambapo utukufu wa Mungu ukishuka katika madhihirisho yake kwa kiwango tu fulani ambacho Mungu ameamua kujidhihirisha, unajikuta kwamba mtu unashindwa kustahimili. Zipo nyakati ambazo madhihirisho ya nguvu za Mungu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu yalipokuwa makubwa sana, nakuta mtu inafika mahali hawezi kusema, kama ilivyotokea hata kwa Danieli. Kuna wakati ambapo alishindwa kusema, akafanywa kuwa bubu. Huwezi kusema, huwezi kuinuka, ni kudondoka chini hapo, hivyo haujiwezi kwa lolote lile. Kwa tunapozungumza habari ya kwamba Mungu anatisha, tunazungumza vile ambavyo huyu Mungu utukufu wake unapodhihirishwa ni utukufu ambao hali yetu ya ubinadamu haiwezi kustahimili huo utukufu. Ni utukufu unaoambatana na utiisho wa ajabu. Lakini Mungu huyu ni Mungu mwenye nguvu mno. Tunaambiwa kwamba yeye anaweza yote. Unaona, huyu Mungu yupo kila mahali. Huyu Mungu ni wa milele. Yaani hana mwanzo wa siku zake na wala hana mwisho wa uhai wake. Mungu huyu anajua yote, hakuna ambalo halijui. Halo. Akili yangu mimi huwa inataka kupasuka nikitaka niumjue hasa Mungu yukoje. Unatafakari hivi unashindwa kuelewa. Kizungumza habari za nini? Za umilele wa Mungu, mimi huwa najaribu kutafakari, alafu akili yangu inafika ukomo, nasema basi wewe utabaki kuwa Mungu. Ni rahisi kuelewa kitu kwamba kina umilele huko mbeleni, kwamba hakina ukomo wa maisha yake, lakini ni vigumu sana kuelewa kwamba kitu kina umilele huko nyuma, yani hakina mwanzo. Sasa how comes? Ni vigumu sana kuelewa kwamba kitu hakijaumbwa. Maana ni rahisi kuelewa kwamba kitu hiki kuna mtu ambaye alikidesign akakiumba kikafanyika kuwa hivi. Hata kama akiamua kiwe cha milele, angalau kidogo akili inaweza kaelewa. Lakini akili inaelewaje kwamba huyo Mungu hana mwanzo wa siku zake na wala hana mwisho wa uhai wake? Yeye ni muumbaji, lakini yeye hakuumbwa. Na akili yake kwamba sisi tuko bilioni ngapi hapa duniani, lakini macho yake yana uwezo wa kuona kila mahali. Hakuna macho unaweza kumficha huyo Mungu. Kwa hiyo kadiri ambavyo Mungu anaendelea kujidhihirisha kwako na unaendelea kumjua huyu Mungu ni wa namna gani, viwango vyako pia vya uchaji vinaongezeka. Maana unaona vile ambavyo huyu Mungu ni Mungu ambaye hauwezi kumtafsiri, ni vigumu kumtafsiri. Tunaweza tukamwelezea Mungu kama alivyojifunua tu kwenye neno lake kwamba Mungu ni wa hivi, ni wa vile, ni wa vile, ni wa vile. Tunaishia hapo, lakini hatuwezi kwenda zaidi ya hapo, maana akili yetu haiwezi kumchunguza. Maana tunaambiwa kwamba yeye hachunguziki, akili zake hazifanyaje? Hazichunguziki. Na ndio maana kuna wapumbavu ambao Wanasema kwamba hakuna Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu wamejaribu kutafuta uwepo wa Mungu kwa kutumia akili za kibinadamu na utafiti wa kawaida, alafu wakashindwa kupata majibu walioyatarajia, wakasema kwamba hakuna Mungu.
God forbid.
Halo, tunazungumzia habari za kumcha Mungu, ya kwamba neno kucha au kumcha ni kuogopa. Na sasa huyu Mungu ni Mungu mwenye utukufu wa ajabu, ni Mungu anayetisha sana. Kwa kadiri tunavyoendelea kufunuliwa kwamba huyu Mungu ndio namna gani, ndivyo ambavyo hali yako ya kumcha inaongezeka. Lakini huyu Mungu sio tu kwamba ni wa kutisha hivyo, sio Mungu wa madhara kwamba anatumia nguvu zake kutudhuru, hapana. Lakini Mungu huyu ni wa upendo. Upendo wake ni wa ajabu kabisa. Mungu huyu ni wa rehema. Mungu huyu ambaye tunazungumza habari zake ni Mungu aliyejaa huruma. He is a compassionate God. Naona ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma, lakini pia ni Mungu wa haki. Huyo Mungu ni Mungu wa haki, ni Mungu mtakatifu. Nimekwisha kusema hilo. Inapofika mahali pa kuelewa kwa upana zaidi na zaidi, kadiri ambavyo unaendelea kumwelewa huyo Mungu, kumjua zaidi Mungu, ndivyo ambavyo viwango vyako vya kumcha Mungu vinaongezeka. Sasa kumcha Mungu, nimesema kwamba kunaanza na huko kufunuliwa, kunaanza na huo ujuzi. Kwa maana sasa niseme labda kwa lugha tu ya summary ni kwamba ni pale ambapo unafika mahali pa kumjua hasa huyo Mungu ni nani na matendo yake. Unamjua huyo Mungu pamoja na matendo yake. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe yukoje na anatenda nini au matendo yake. Unaendelea kumjua hivyo. Halafu sasa kinachotokea ni nini? Huko sasa, huko kumcha Mungu sasa kunahusisha wewe kumwamini huyo Mungu, kunahusisha wewe kumtegemea. Maana neno imani na lenyewe lina vitu vingi ndani yake. Imani ni ile hali ya kushawishika, ni ile hali ya conviction, ni kule kushawishika na ukweli fulani, na unaukubali au unausadiki ukweli fulani, ukweli juu ya mtu. Sasa kwa sababu tunazungumza habari za kumwamini Mungu, maana yake unasadiki ukweli juu ya huyo Mungu, uwepo wake na kwamba yeye yukoje na anatenda nini, alitenda nini, anatenda nini na atatenda nini huko mbele. Lakini ni imani yako kuhusiana na ukweli wa neno lake. Neno imani linatumika pia ikiwa na maana ya doctrine. Doctrine maana yake ni fundisho au mafundisho yale ya msingi ya Biblia, mafundisho ya msingi ya neno la Mungu. Ndio maana sisi TAG tuna misingi 16 ya imani. Tunaamini nini? Tunaamini Biblia. Tunaamini nini? Kwa maana ya mafundisho ya Biblia na mambo mengine ya msingi. Lakini neno imani ni belief system, ni ule mfumo wa kiimani. Ndio maana tunasema kwamba imani ya Kristo, imani ya nini hivyo. Ni belief system, ni mfumo wa imani. Lakini neno imani lina maana pia uaminifu, lina maana pia ya uadilifu. Imani. Kwa tunaposema kwamba kumcha Mungu kunahusisha sisi kumwamini yeye baada ya kumjua kwamba yeye yukoje na anafanya nini. Kwa hiyo tunamwamini huyo Mungu kama Ibrahimu alivyomwamini huyo Mungu. Ndani ya hadi sasa ni vitu vingi sana humo vinaingia. Lakini kumcha Mungu kunahusisha wewe kumpenda Mungu. Kumcha Mungu kunahusisha wewe kujitoa kwa ajili ya kumwabudu na kumtumikia. Kumcha Mungu kunahusisha wewe kuishi maisha matakatifu na ya uadilifu. Kumcha Mungu kunahusisha hayo yote. Na ndio maana ukisoma katika Mithali anasema kwamba kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Baada ya kumjua Mungu kwamba ni mtakatifu na achangamani na uovu, anachukia uovu.
Utakuwa na jitihada ya kutaka kumpendeza yeye. Kwa hiyo yale ambayo hayataki utajiepusha nayo, yale ambayo anayataka utatia bidii kuyatenda, kwa sababu hali yako ya kumcha Mungu inakusukuma katika kutaka kumpendeza huyo Mungu. Lakini nimesema kwamba kumcha Mungu kunahusisha wewe kujitoa kwake na kujidhabihu. Kujidhabihu maana yake unajitoa sadaka, na kitu unachokitoa sadaka maana yake unahamisha umiliki, badala ya kukimiliki wewe kinamilikiwa na yule unayempa, unayemtolea. Kama unajidhabihu wewe, kwa maana unajitoa wewe sadaka, unakoma kujimiliki, na kuanzia wakati huo wewe unatambua kwamba unamilikiwa na Mungu. Japokuwa yani kwa ufahamu ulio sahihi ni kwamba ujitoe usijitoe, wewe ni wa Mungu, unamilikiwa na Mungu. Ila Mungu anataka ulifanye tendo hilo kwa hiari yako wewe, utumie utashi wako, uchague wewe mwenyewe kumpenda, uchague wewe mwenyewe kujitoa, kujidhabihu. Kwa kumcha Mungu unahusisha kujidhabihu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna utambuzi wa huyo ya Mungu ya kwamba ukienda kinyume na mapenzi yake, ukifarakana naye utaishia kubaya. Lakini kadiri ambavyo unaendelea kushikamana naye, kumjua yeye, kujitoa zaidi kwake, ndivyo ambavyo hautamcha Mungu au hautamwogopa Mungu kwa sababu ya kuogopa mapigo, kuchapwa au mwisho wako mbaya, lakini utakuwa unasukumwa zaidi na upendo, kwa sababu unakuwa umemwelewa Mungu vile ambavyo ni mwema sana. Kwa hiyo nafika mahali ambapo hautawaliwi na hofu ya hukumu ya Mungu, lakini unakuwa umemezwa, unakuwa consumed by his love. Upendo wake unakuwa umekutawala kiasi kwamba nafika mahali ambapo yani sio tu kwamba wewe unajiepusha na anayoyachukia Mungu, ila anayoyachukia Mungu inafika mahali na wewe unayachukia. Ukijua Mungu anachukia kiburi na wewe unakichukia kiburi. Ukijua Mungu anachukia zinaa na wewe unachukia zinaa. Kwa hiyo swali sio unajiepusha na anayoyachukia Mungu ili usimchukize yeye, lakini anayochukia Mungu na wewe inafika mahali unayachukia sana. Hello? Ukiona mtu anajiendekeza endekeza kwenye maisha ya dhambi, ujue huyo mtu hajafika mahali pa yeye mwenyewe kuzichukia dhambi. Ni ile tu kwamba anamwogopa Mungu kwamba na dhambi zinaweza zikampeleka jehanamu, lakini nguvu ya dhambi inakuwa ni kubwa kuliko hofu ya jehanamu. Hello? Nataka nikwambie hivi, kama utadhani wewe utaishi maisha matakatifu kwa sababu ya nguvu ya hofu ya mapigo ya Mungu, nataka nikwambie hivi, nguvu ya dhambi ni kubwa kuliko hofu yako ya mapigo ya Mungu. Na ndio maana pamoja na kwamba watu wanajua wataishia jehanamu, lakini nguvu ya dhambi inawadrive, inawapelekesha, wanajikuta tu kwamba wanatenda dhambi, wanaendelea kuishi maisha ya dhambi. Baadaye anasema potelea mbali. Ni sawa na ambavyo ukimwi ulipokuwa umeanza tu, watu wakaanza kuogopa kufanya zinaa kwa sababu wanaogopa kifo. Lakini baadaye tamaa ya zinaa ikawa ni kubwa kuliko hatari ya kifo wanapofanya zinaa. Neno AIDS wakalibadilisha tafsiri yake, badala ya kuwa ni sijui nini deficiency, AIDS si ndio imetafsiriwa kwa Kiswahili kwamba ndio ukimwi, upungufu wa kinga mwilini, si ndio? Baadaye lile neno wakalibadilisha tafsiri yake likawa ni acha iniue dogo dogo siachi. Acha uniue tu ukimwi, dogo dogo siachi. Wangapi wamekusikia huo usemi? Ni wa zamani sana, wengine hamjui. Sasa Bwana Yesu atusaidie. Lakini kile ambacho kitakufanya wewe ujiepushe na uovu ni hali ya kumcha Mungu, sio kwa maana ya kuogopa hukumu yake, ila kwa maana ya ile hali yako ya kumpenda sana. Na kuna neno sijalitamka ambalo lina uhusiano mkubwa sana na kumcha Mungu, ni heshima. Heshima. Nafika mahali Ambapo unamheshimu sana huyo Mungu kwa sababu anaistahili hiyo heshima yako. Heshima ile inabadilisha mtazamo wako, inabadilisha tamaa nini, inabadilisha tabia zako, kwa sababu unapofanya kinyume na matakwa yake, unapofanya kinyume na utakatifu wake, unakuwa na utambuzi ya kwamba kufanya hivyo unamvunjia Mungu heshima, na wewe hautaki kumvunjia Mungu heshima. Kwa hiyo utakuwa na jitihada za kufanya mema na kujiepusha na mabaya ili usimvunjie Mungu heshima. Kumcha Mungu ni kumheshimu Mungu. Nitolea wakati fulani hapa mfano wa Wanyakyusa wanavyoheshimu baba mkwe au mama mkwe. Nikasema hata kutaja tu jina la baba mkwe au mama mkwe ni mwiko kwa Wanyakyusa. Jamani, Wanyakyusa mpo hapa? Nikawaambia sisi nyumbani kwetu kule wakaja majirani Wanyakyusa. Alafu nilikuwa nina wadogo zangu mapacha, mmoja John mwingine Mary. Bahati mbaya yule mama Mnyakyusa aliyehamia jirani na sisi, baba mkwe wake ni John, mama mkwe wake ni Mary. Sasa ikawa ni mtihani, anawatajaje? Maana kulitamka tule jina John amemvunjia heshima baba mkwe, hata kama baba mkwe hamuoni. Sasa usishangae hiyo, kwa sababu wana wa Israeli kwa ile hali ya kumheshimu Mungu na ile neno kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, wao yani si nisema wali exaggerate au walifanyaje? Maana Mungu alisema usilitaje bure, ila wao ikafika mahali kulitaja kabisa wakawa wanaliogopa. Na wale waandishi ilikuwa ikifika tu kwenye hilo jina, ile jina la Mungu inabidi aondoke akaoge kwanza, alafu arudi anasafisha na ile nini, ile peni ya kuandikia ile, alafu ndipo anaandika hilo jina hilo la Yahweh. Maana ni jina la heshima ya hali ya juu mno. Hauwezi ukalitaja kirahisi, hauwezi ukaliandika kirahisi. Baadaye ndo hapo sasa wakabuni njia mbadala, badala kuliandika lenyewe wakatafuta njia mbadala. Ndio maana kwenye Biblia ya Kiingereza wametumia neno Bwana, Lord, badala ya Yahweh ni Lord. Wameweka tu herufi kubwa zote. Adonai ni Lord ya L, alafu herufi zinazofuatia ni ndogo. Hiyo Adonai. Kwenye Kiswahili kuna Bwana ya herufi zote kubwa na Bwana ya herufi kubwa inaanzia na herufi kubwa alafu namalizia na herufi ndogo. Maana yake hii herufi kubwa tupu ni Yahweh na hii ni Yahweh au Yehova. Na hii ya B kubwa alafu herufi zingine ni ndogo, hiyo ni ndio huyo Adonai. Sasa nisiende sana kote huko. Inataka kuonyesha vile ambavyo huyo unayemheshimu, kwa sababu jina kwa Waebrania ilikuwa ni sawa kwamba ndio mtu mwenyewe. Kwa hiyo ni utambulisho wa mtu mwenyewe. Ndio maana jina linabeba heshima ya mtu wa hilo jina. Mkinga na Wakinga na wenyewe, Wakinga mpo? Wakinga mpo? Nikaona mwanamke mmoja hivi anaongea na baba mkwe wake kwa njia ya simu. Nakwambia anapiga mpaka goti chini. Yaani baba mkwe yuko mbali, lakini anaongea naye, manake yeye anayeongea naye sasa anahisi uwepo wa baba mkwe kana kwamba anaongea naye yuko hapa. Anapiga goti mpaka chini, lakini anaongea kwenye nini? Kwenye simu.
Safi sana.
Kwa ina maana ukifika mahali ukawa una uelewa, ufahamu na utambuzi kuhusiana na heshima ya Mungu, utakatifu wa Mungu, utukufu wa Mungu, uelewa wako ule utakufanya wakati wote uwe unatembea naye. Yaani kila unapoenda unahisi uwepo wake kwamba hapa yupo.
Mm.
Na huo ndio ukweli, sio hisia tu, ndio ukweli wenyewe.
Yes.
Kwamba yeye anakuona kila unapokuwepo, uko, yani uko ni chumbani, upo ni shimoni, upo ni wapi, Mwanadamu anaweza asikuone, unaweza ukajificha machoni kwa wanadamu, lakini Mungu anakuona. Sasa mtu huyu mwenye hofu ya Mungu, yeye mara zote hata hizo hisia za kwamba Mungu yupo, Mungu anamuona, tamfanya wakati wote ajiepushe na mambo ambayo yatamuudhi huyo Mungu au yatadhalilisha heshima yake. Itakuwa ni abuse. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo neno kumcha Mungu ni neno kubwa sana, ni neno pana sana. Laiti kama tungekuwa na hali ya kumcha Mungu, maisha yetu yasingekuwa kama yalivyo kwa Wakristo wengi wa sasa hivi. Utumishi wetu usingekuwa ni kama wa kusukumana na kulazimishana kama yalivyo kwa watu wengi sasa hivi. Sasa Mungu akamjaribu Ibrahimu. Akamjaribu Ibrahimu, maana amempa Isaka uzeeni akiwa na miaka 100 ndio anampata Isaka. Halafu Ishmaeli ambaye alikuwa amempata miaka kama 13 iliyopita, Mungu akawa amemtenganisha naye, hayupo tena mikononi mwake. Amebakia Isaka peke yake, ni mwana wake wa uzee. Alafu huyo huyo ndio Mungu anamwambia kwamba nataka unitolee huyu sadaka ya kuteketezwa. Unajua leo hii tunasoma ni kama story tu. Hatuelewi kwamba jambo hilo lilikuwa ni gumu kiasi gani kwa Ibrahimu. Hatuelewi kikamilifu. Sababu tunaelewa mwanzo wake na mwisho wake kwamba Isaka hakuchinjwa, Isaka hakuteketezwa. Tunajua kwa sababu ni jambo la nyuma. Lakini Ibrahimu hakujua kwamba Mungu anamjaribu tu na kwamba Isaka hatakufa. Alafu ili Mungu aweze kupima seriousness, aweze kupima kwamba hivi Ibrahimu kweli anamaanisha maelekezo aliyotoa, sadaka inatolewa mwendo wa siku 3. Yaani amri imetolewa, alafu safari inaanza. Sio kwamba amtolee hapo kwa jirani. Safari ya siku moja inaisha, siku ya pili inaisha. Tunaambiwa siku ya tatu Abrahamu akawa ameona mahali pale alikoelekezwa na Mungu bado ni mbali, ila inaelekea sasa ndani ya siku hiyo hiyo atafika, ili ajitenganishe nao wengine. Wale vijana wawili aliokuwa nao akasema, nyinyi mbaki hapa. Akaondoka yeye peke yake na Isaka ili kafanyike shughuli kule. Alafu Isaka ndio anabebeshwa kuni za kumteketezea yeye mwenyewe. Mambo ya Mungu magumu sana. Mambo ya Mungu magumu sana. Isaka anabebeshwa kuni za kumteketezea yeye mwenyewe. Sasa Isaka huyu inaelekea kwamba alikuwa ana uzoefu, maana Ibrahimu alikuwa mtu wa ibada. Kwa hiyo inawezekana mara kadhaa tayari sadaka za namna hiyo zilishatolewa na Isaka alikuwa ameshirikishwa. Kwa hiyo alikuwa anajua, na Biblia hapo haisemi alikuwa na umri gani, lakini inaelekea alikuwa ni kijana mkubwa aliyebebeshwa kuni za kutosha kumteketeza, na maana alikuwa ni kijana mkubwa, pengine alikuwa na miaka 10 na pengine. Sasa akili inamjia huyu Isaka, sasa tunaenda huko kumwabudu Mungu na kwenda kutoa sadaka kuteketeza. Kuni ndio hizi nimezibeba, moto tunao, kisu kipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa hiyo sadaka kuteketezwa? Mungu akampa neno la ufunuo. Unajua Ibrahimu alitamka kitu ambacho yeye hakujua kinamaanisha nini, ila alitamka tu neno ili tu safari iendelee. Kama Mungu atajipatia sadaka kwa ajili ya nini? Atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketeza mwanao. Usiwe na wasiwasi, Mungu atajipatia. Yeye anajua sadaka ni yeye mwenyewe aliyebeba kuni, ndio sadaka ya kuteketeza. Wakafika mahali hapo ambapo ndio shughuli inatakiwa ifanyike. Biblia inasemaje? Akaandaa madhabahu, alafu akamfunga kijana wake huyo. Sasa Biblia haisemi alimfunga, anapomfunga alimwambia nini, ila mimi nahisi tu kwamba ile haikuwa kurupushani. Haikuwa kurupushani.
Ndivyo ambavyo mimi nahisi.
Inanisumbua.
Haikuwa kurupushana, patashika nguo kuchanika, kwa sababu kama ingekuwa Isaka anajipambania uhai, sidhani kama Ibrahimu angeweza kumudu.
Mzee.
Sidhani kama angeweza kumudu. Jamani, kifo unajua kigumu sana. Sinakumbuka yule, unakumbuka kuna mgonjwa aliyekuwa amebebwa, yani mzega mzega hivi, mgonjwa, lakini kulipotokea hatari kwamba kuna majeshi wakambwaga huko chini, alikufa hapo. Mgonjwa aliyebebwa kwenye machela hakukutwa hapo, aliinuka anaenda anaokoa uhai wake. Sasa kama ingekuwa ni mpambano, sidhani kama mzee Ibrahimu angeweza kumudu kijana wake. Lakini Ibrahimu alikuwa amesifiwa na Mungu. Yaani Mungu alishaona kwamba huyu atairithisha imani kwa kizazi, atakuwa mwalimu kwa watoto wake. Kwa hiyo inaelekea kwamba Ibrahimu alikuwa amemfundisha kijana wake kumcha Mungu, ya kwamba Mungu huwa habishiwi kitu chochote anachokiamuru, habishiwi Mungu. Inaelekea ndivyo ambavyo amemfundisha kijana wake. Na wakati huo sasa mimi naamini kwamba atakuwa alimpa maelezo, mwanangu, sasa wewe uliniuliza ya kwamba yuko wapi mwana-kondoo, mwana-kondoo ni wewe mwanangu, maana Mungu amekutaka wewe. Kwa safari yote hii Mungu ameniamuru kwamba nikulete mahali hapa nikutoe sadaka kuteketeza. Inawezekana Isaka akasema, baba, kama ni Mungu amekwambia basi haina shida, nipo tayari. Haya, nakufunga mwanangu. Haya, nifunge baba. Hivyo ndivyo ninavyoamini. Na hilo naelekea linawezekana. Kwani hata Yefta si aliweka nadhiri kwamba ninapotoka vitani, ukinishindia vita, ninapotoka vitani cha kwanza kuni lake ndicho nitakitoa sadaka kuteketeza. Akatokea binti, anapotokea binti amefurahi kabisa, binti yake wa pekee. Yefta akafurahi. Alihuzunika sasa baba binti anashangaa, baba kwani vipi? Anasema yani umeniletea matatizo. Umeniletea nini? Niliweka nadhiri. Binti ali react vipi? Asema kama ulimwekea Mungu nadhiri basi haina shida, tekeleza nadhiri. Kwa hiyo binti alikuwa na uradhi kabisa. Kwa ninaamini ya kwamba huyu Isaka atakuwa alisomeshwa na baba yake, akamwelekeza vizuri, na huyu akajitoa kabisa kwa hiari. Haleluya. Kama ambavyo tunaambiwa kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, nani? Yesu Kristo, ili kwamba aweze kuwa ni sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Mwanakondoo awe ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini Yesu mwenyewe anashuhudia akisema kwamba ana uwezo wa kuutoa uhai na kufanyaje? Kuutoa na kuutoa. Ina maana anajitoa yeye mwenyewe, si kwamba amekamatwa kinguvu nguvu na baba yake, hapana, lakini amejitoa yeye mwenyewe kwa hiari. Kwa mpaka mwishoni kabisa yeye mwenyewe anathibitisha kwamba ana mamlaka hiyo ya kutoa uhai na kuutoa uhai. Kwa hiyo anajitoa yeye mwenyewe kwa hiari yake yeye mwenyewe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Kwa ninaamini Isaka ilikuwa hivyo hivyo. Kwa sasa kabla shughuli haijakamilika, yani kabisa yuko serious kabisa, ameshamfunga tayari, unaona Alafu sasa ili amchinje, ndipo sasa sauti inatoka mbinguni kusema kwamba usimdhuru mwanao. Kwenye mstari wa 12 kwamba sasa nimejua ya kwamba wewe unamcha Bwana, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee Isaka. Na maneno yanayofuata pale ni uthibitisho wa maagano ambayo au ahadi ambazo tunazisoma tangu ile sura ya 12. Kwa hiyo Mungu ni kama anarudia yale yale kuyathibitisha ya kwamba ni kama vile ulihesabiwa haki kwa imani, lakini umeithibitisha imani yako kwa matendo ya imani. Maana tunaambiwa kwamba imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Kwa hiyo Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, lakini Ibrahimu huyo akaithibitisha imani kwa matendo ya utii.
Yesu atusaidie sana ndugu zangu wapendwa. Sasa hizo ni habari za Ibrahimu, vile ambavyo yeye alithibitisha kumcha kwake Mungu kwa kutii agizo ambalo ni gumu sana kulitekeleza. Tunaposoma habari za Ayubu, tunaona vile ambavyo Ayubu naye anasifiwa kwamba ni mtu aliyemcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Hali yake ya uchaji ilidhihirika katika mwitikio wake kwa yale ambayo Mungu anaruhusu yamtokee, kwa mabaya ambayo Mungu anaruhusu yamtokee. Mungu anaziachia baraka kwetu. Atakupa mume mzuri, atakupa mke mzuri, atakupa watoto, anaweza akakupa nyumba, akakupa gari, akakupa elimu nzuri, akakupa kazi nzuri, biashara nzuri na vitu vingine ambavyo vinatamaniwa katika dunia hii. Unaona? Hizo ni baraka ambazo Mungu anaziachia kwako. Lakini kuna wakati ambapo Mungu anataka aone thamani, yani wewe unaweka au unathamini zaidi vile vitu ambavyo Mungu ameviachia kwako, au unamthamini zaidi yeye mwenyewe. Kwako wewe chenye thamani zaidi ni kipi? Mungu mwenyewe au vile ambavyo Mungu anavitoa? Kwa Ibrahimu alipimwa kwa namna hiyo kwamba huyu mwanae wa pekee hajawa mbadala wa Mungu aliyemtoa. Hello? Lakini Ayubu yeye na yeye pia akapimwa kwa namna inayofanana. Tofauti ni kwamba Ibrahimu alitakiwa atoe kwa hiari. Kwa hiyo hiari yake ilipimwa kwamba yeye atakapoamriwa anawezaje kuitumia hiari yake. Kwa hiyo yeye alitoa kwa hiari kile ambacho alibarikiwa na Mungu na ni cha thamani sana kwake. Ni mwanaye wa pekee ampendaye sana. Unaona? Lakini Ayubu yeye alinyang'anywa tu. Akanyang'anywa mali zote kwa siku moja, akanyang'anywa watumishi karibia wote. Alikuwa anasazwa mmoja tu kumpelekea habari. Sema mimi tu nimesalia kukuletea habari. Kwa siku moja alipoteza kila kitu. Alipoteza mali zake, alipoteza watumwa wake, unaona, kwa siku hiyo moja. Alafu baadaye akapoteza afya yake. Ndio hivyo sasa akapigwa na majipu, hali ni mbaya kabisa. Guess what? Alipoteza na heshima yake pia. Ayubu alikuwa ni mtu mashuhuri, ni mtu mkuu, anayeheshimika sana. Lakini baada ya kupoteza kila kitu, amepoteza na watoto, maana amepoteza mali, amepoteza watoto wote, amepoteza afya yake. Unaona? Maana yake akapoteza na heshima yake. Walipokuja ndugu zake na nani rafiki zake eti kumfariji, kati yao wakaongea maneno ya kumshutumu na kumtuhumu kwamba haya yanatokana na wewe tu, lazima tu umemkorofisha Mungu, hauko sawa, ndio maana amekukuta haya. Ayubu anajitetea lakini haongelewi. Unaona? Lakini mwitikio wa Ayubu ulikuwa wa namna gani? Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Hali yake Ayubu kumcha Mungu ilidhihirika vile ambavyo alinyang'anywa kila kitu ambacho kilidhaniwa pengine ndiyo chanzo cha furaha yake na amani yake. Wewe furaha yako na amani yako iko kwenye nini? Utoshelevu wako upo kwenye nini? Pengine ni kwenye mali zako, pengine ni kwa mume au mke au mtoto au ukinyang'anywa hicho ambacho ni cha thamani sana kwako, reaction yako ni ya namna gani? Ninafahamu baadhi ya watu ambao baada ya kupoteza wapendwa wao waliowapenda sana, maisha yao yaliyumba, wakapoteza hata mwelekeo wa kiimani na mwisho wao ukawa mbaya. Lakini ni maombi yangu ya kwamba wewe, hata kama itatokea, nasema tena, hata kama itatokea ukapoteza vile vya thamani kwako, endelea kushikamana na Mungu. Endelea kumpenda Mungu. Endelea kumheshimu Mungu. Useme mazuri juu ya Mungu.
Uwe na mtazamo chanya juu ya Mungu. Tunaambiwa kwamba Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakutenda dhambi. Alishikamana na ukamilifu wake, alishikamana na hali ya kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu. Bwana Yesu atusaidie na sisi. Lakini hiari yako inapopimwa, itumie vizuri hiari yako. Mungu anapokutaka utoe kile ambacho unakipenda sana, unatakiwa uwe na uradhi.
Amen.
Tunapimwa kwa habari za utoaji wetu. Naona utoaji wetu, fedha zetu, mali zetu, muda wetu, ujuzi tulionao. Tunapimwa kwa habari za utumishi wetu. Tunapimwa kwa habari za mwenendo wetu kwa ujumla. Maeneo yote haya tunapimwa. Hali yetu ya kumcha Mungu inapimwa. Mungu atusaidie tuweze kufaulu vizuri kama ambavyo Ayubu alifaulu na kama ambavyo Ibrahimu alifaulu. Nataka nikutie moyo kwamba ukifaulu mtihani huo, kipimo hicho cha kumcha Mungu, mwisho kuna mema. Kuna mambo ambayo Mungu amekuahidia ambayo hautayapata mpaka umefaulu kwanza vipimo au mitihani ya namna hiyo. Kama ambavyo Ibrahimu akathibitishiwa yale aliyotamkiwa kwa nyuma ya kwamba sasa hayo yote yanakwenda kutimia kwake. Nataka nikutie moyo, mbele yako kuna ahadi za baraka, mbele yako kuna mema yametamkwa, mbele yako kuna hali ya ulinzi. Unazungukwa na ahadi nzuri za Mungu kwa maisha yako binafsi na kwa habari za utumishi wako. Wewe umelibeba kusudi la Mungu au umeyabeba makusudi ya Mungu, lakini mambo mema mazuri makuu ambayo Mungu anataka yatimie kwenye maisha yako hayataweza kutimia kama kukiwa kuna myumbo kwa habari za hali yako ya uchaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Tupo mwishoni mwishoni mwa mwaka. Tupo mwishoni mwishoni mwa mwaka. Mungu atusaidie tumalize huu mwaka, maana tumebakiza tu kama wiki mbili ikimpendeza Mungu. Baada ya hapo tunaingia mwaka mwingine 2024. Tafakari sana maisha yako ya uchaji ambayo kimsingi nimesema yanajumlisha vitu vingi sana. Nimesema yanajumlisha kumpenda kwako Mungu, inajumlisha heshima yako kwa Mungu, inajumlisha hali ya unyenyekevu wako, inajumlisha kujitoa kwako kwa Mungu, inajumuisha uaminifu wako kwa Mungu, uadilifu wako kwa Mungu, inajumuisha maisha yako ya utakatifu, vile ambavyo unajilinda na dhambi na kuishi maisha matakatifu. Inajumuisha yote hayo. Inajumuisha utoaji wako, inajumuisha kila kitu. Sasa katika mwaka 2023 huu ambao tunaomaliza, umekuwa ni mtu wa namna gani kwa habari za kumcha Mungu? Hebu dhamirie ya kwamba mabadiliko yatatokea. Na ipo neema ya Mungu ambayo inaweza kukusaidia kukupa hatua mpya. Hatua mpya ya kumcha Mungu. Hatua mpya. Kwa habari za kujilinda na dhambi, Yusufu kilichomfanya ashinde lile jaribu sio uwezo wake wa kibinadamu, lakini kilichomfanya ashinde lile jaribu ilikuwa ni kumcha Mungu, hofu ya Mungu. Akasema hivi, nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Na wewe ukiwa na viwango vikubwa vya kumcha Mungu, itawezekana kabisa kujiepusha na uovu, kwa sababu hofu ya Mungu ndiyo ambayo itasababisha kwamba Mungu aachilie neema yake ya kukuwezesha kushinda huo uovu. Maana tunaambiwa kwamba neema ya Mungu, nasema maana neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki, utauwa na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Ni katika Tito sura ya pili ule mstari wa 11 na 12. Sasa neema ya Mungu inaachiliwa kwa watu wanyenyekevu. Mtu maana hauwezi ukasema una hofu ya Mungu alafu una kiburi. Hapana. Mtu mwenye hofu ya Mungu ni mnyenyekevu. Na Biblia inasema kwamba Mungu hupinga wenye kiburi lakini huwapa neema wanyenyekevu.
Kwa ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mwenye hofu ya Mungu, Mungu anaachilia neema yake itakayokuwezesha kuishi maisha yenye kumpendeza yeye katika ulimwengu huu wa sasa. Na utamtumikia Mungu hata kama unapita kwenye mazingira magumu. Utamtumikia Mungu kwa kujitoa na kujidhabihu. Utamtumikia Mungu kwa uaminifu kabisa. Utamtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda, sio kana kwamba mtu anayelazimishwa. Utamtumikia Mungu. Utamtumikia Mungu kwa weledi. Yaani utatamani wakati wote uweze kufanya vizuri. Utatamani wakati wote uweze kufanya vizuri. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu wapendwa. Na utakuwa mtu wa ibada, maana mcha Mungu sifa mojawapo ni mtu wa ibada. Kama ambavyo Ibrahimu alikuwa mtu wa ibada, ndivyo na wewe ukiwa ni mcha Mungu utakuwa mtu wa ibada. Ukiona wewe una allergy na ibada, yani ibada sio kitu chenye kukupa msisimko, sio kitu ambacho ni cha maana na cha thamani sana kwako. Ukikosa ibada huoni kama umekosa chochote kile, ni kama unajisukuma sukuma tu, ni mpaka utiwetiwe moyo, ulizwe ulizwe. Wewe haumchi Mungu. Wanaomcha Mungu ni watu wa ibada. Pamoja na kwamba kuna pilikapilika nyingi za maisha, lakini mtu wa namna hii kwa sababu anathamini uwepo wake mbele za Mungu pamoja na ndugu zake, apate fursa ya kumwabudu Mungu, kujifunza na kumtumikia Mungu. Mtu wa namna hii analipa gharama ili nafasi ipatikane. Ili nafasi ya kumwabudu Mungu ipatikane, ni lazima ulipe gharama. Ni lazima ulipe gharama. Bwana Yesu atusaidie sana. Jumapili tulipokuwa tumejifunza habari za vile tunavyotakiwa kuwa marafiki wa Mungu, naona kwamba sisi ni wasiri wa Mungu, kwa maana kwamba ni rafiki wa kawaida wa Mungu. Nikasema kitu hiki ya kwamba hauwezi ukasema ni wewe ni rafiki wa karibu wa mtu ambaye hauna muda naye, hauongei naye, hakuna chochote mnachokifanya kwa pamoja. Hapana, huo sio urafiki. Sasa sisi ni wasiri wa Mungu. Tunapokuwa na hali ya uchaji, hilo la kuwa wasiri wa Mungu linatimia kwa wepesi au kwa urahisi zaidi, maana tutakuwa ni watu ambao tuna hali ya kujisogeza na kuwa karibu na yeye. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu wapendwa. Natamani mabadiliko yaweze kutokea kwenye maisha yetu. Natamani mabadiliko yaweze kutokea kwenye maisha yetu. Labda pengine nikazie jambo hili la kufanya kwa kumaanisha, maana kuna vitu vizuri ambavyo tunaweza tukavifanya, lakini ikawa tu ni kwa mihemko. Mambo ya namna hiyo yanakuwa hayana impact kubwa. Naambiwa kwamba Ibrahimu yeye alipewa siku 3, maana alikuwa anatekelezea jambo lile mwendo wa siku 3. Kwa hiyo alikuwa na muda wa kuchambua, kufikiri, na ilionyesha kwamba yaani ni kweli anamaanisha hicho anachokwenda kukitenda, sio kigeugeu. Lakini je, sisi ni watu wa namna gani? Ni watu ambao tunategemea mihemko? Yaani kuna mtu ili atoe sana ni mpaka atokee mhubiri fulani ambaye atahubiri labda kwa upako sana, au atahubiri mahubiri ya kutisha au mahubiri ya kuhamasisha ya kwamba ukitoa utapata vile, utapata vile. Hapa ndipo anatoa kweli kweli. Nakumbuka mwaka gani ilikuwa? 89. Ya, maana mimi ndio ya ni mwaka niliokokea mimi, mwaka 89. Niliokoka mwaka huo, na mwaka huo nikapata fursa ya kuhudhuria kambi moja pale Mlimani, ilikuwa ni la CAs nchi nzima, tukusanyika pale. Sasa tuko pale kambini na sadaka zinatolewa zinaendelea, na ikatokea siku moja hivi habari ya utoaji ikafundishwa na ikasisitizwa sana, na ilionekana kwamba hata bajeti pale ni kama haijakamilika vizuri. Kwa hiyo sadaka zile zinatarajiwa zisaidie kwa ajili ya kukamilisha bajeti ya kuendesha lile kambi. Sasa kwa sababu ya ile hamasa kubwa, na aliyepewa kufundisha na kuzungumzia hilo jambo la utoaji alikuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa, watu walitoa, na kwa imani watu wakatoa mpaka nauli zao, wakiamini kabla ya kambi kuisha Mungu atakuwa ametenda muujiza, watasafiri kwa muujiza. Kilichotokea ni nini?
Inafika kambi linaisha, muujiza hujatendeka. Sasa shangaa mtu yupo yupo tu vipi? Baadaye inabidi sasa mtu aseme tu kweli sina nauli. Kabidi tena viongozi waanze kuangalia, waanze kuhaa kwamba hawa watu wanatakiwa warudi mikoani kwao na wana nauli, iwe itakuwaje? Walitoa kwa mhemko. Ni kweli zipo nyakati za kutoa kwa namna hiyo ambapo kunakuwa na mguso maalum na unafanya au unatoa kwa utoaji ambao sio wa kawaida. It's okay, lakini hatutakii kutegemea mhemko. Alafu baada ya hapo tunarudi kwenye kama ubaridi fulani hivi kwa habari za kumtumikia Mungu au kumtolea Mungu. Kuna mwaka mwingine pia kule Iringa ambako tuliishi kabla ya kuanza huduma, ilikuwa kila mwaka kunafanyika kambi kubwa sana la WWK ambalo lilikuwa linakusanya mpaka na wanaume wote. Tulikuwa tunakusanyika na kulikuwa kuna vipindi maalum ambavyo ndio sasa labda tunatengwa ili wanawake wawe na masomo yao na sisi wanaume tuwe na masomo yetu. Sasa nakumbuka nikafundishwa na kuhubiriwa somo la utoaji. Na mhubiri sasa hataki kuchelewesha, hataka ni practical, ni hapo hapo. Yaani anamaliza ile huduma na nataka sasa tutoe. Baba mmoja namkumbuka akatoa fedha zote alizokuwa nazo. Alafu sasa ibada inaendelea pale, anaona kama haitoshi, alikuwa na koti, akavua koti, akaenda akatoa, anarudi anamwabudu Mungu, anaona kama vile anatakiwa endelee kutoa, akavua shati, akabaki na singlet, akaenda akatoa, anarudi anaona kwamba hii haitoshi, akaona sasa naweza nikatoa nini, suruali? Hapana, atakuwa kituko. Na nitatoa nini, viatu? Akatoa viatu. Huyo sasa akabaki pale anamshangilia Bwana na maabudu Mungu, ana singlet tu peke yake, anapekua, ana viatu, ana shati, ana koti. I say that is very nice. Hiyo ni nzuri yete. Ni nzuri yete kumtoa Isaka. Mungu yaani kumcha Mungu ni maisha ya kila siku. Pamoja na kwamba yanaweza yakawekwa matukio maalum, kukawa na mguso maalum, na kukawa kuna agizo au maelekezo maalum, lakini inatakiwa yawe ni maisha yetu ya kila siku. Na inahusisha vitu vingi, na hata na kutoa si mara zote ni mpaka usikie sauti maalum ya kiufunuo, lakini kuna kule kutoa tu ambayo inakuwa ni nidhamu yako ya kawaida. Kwa kuwa unampenda Mungu na umejitoa kwake, yanakuwa ni maisha yako ya kumtolea, ya kumtumikia, kujiepusha na uovu, kuishi maisha matakatifu. Yanakuwa ni maisha tu, ni maisha yako ya siku zote. Huko ndiko kumcha Bwana ambako Mungu anatutaka. Simama kwa miguu yako. Nataka nikuulize swali la changamoto ukiwa umesimama. Kama yangekukuta yaliyomkuta Ayubu, ungefanyeje? Mwitikio wako ungekuwaje? Ukanyang'anywa vile uvipendavyo, ukanyang'anywa vitu ambavyo umevihesabu kama ni vya muhimu sana katika maisha yako, na pengine umedhani ya kwamba hauwezi kuishi bila hivyo. Sasa sitaki nianze kutoa mifano, maana mambo mengine sio mazuri, ila huwa yanatokea wakati fulani Mungu anayaruhusu. Ni kitu gani ambacho unakithamini sana na pengine unadhani hauwezi ukaishi bila hicho? Leo badili mtazamo. Usisubiri Mungu akujaribu kama alivyomjaribu Ayubu. Ni kitu gani ambacho unaona hauwezi ukakubali kukipoteza? Usisubiri hiari yako ya kumcha Mungu na kumpenda yeye ikapimwa kama ambavyo alipimwa Ibrahimu. Yale yaliyoandikwa yanatosha kutusaidia sisi kujifunza na kuwa vile Mungu anavyotutaka tuwe. Japokuwa ninapompendeza Mungu, na sisi pia huwa tunapitia kwenye vipimo mbalimbali. Kikitokea kipimo chochote kile uweze kushinda. Lakini jenga tabia ya kumcha Mungu. Taka kumjua Mungu ni wa namna gani. Mjue vizuri Mungu. Mjue zaidi Mungu. Mjue zaidi Mungu. Viwango vyako vya kumjua Mungu ndivyo ambavyo vitatengeneza msukumo wa wewe kutaka kuyafanya yaliyo mapenzi yake, na hiyo ndio hali yako ya uchaji. Utakuwa radhi hata kama Mungu itampendeza upoteze kila kitu, maana hakutakuwa na kitu kingine cha thamani kuliko Mungu mwenyewe. Wakati wengine wanasema kwamba fedha ni kila kitu, wewe utasema kwamba kwangu mimi Mungu ni kila kitu. Maana ukimpata huyo Mungu, ukishikamana naye vizuri, kimcha huyo, yeye anaweza kukupatia kila anachoona ni muhimu uwe nacho, ili makusudi yake katika maisha yako yaweze kutimia. Neema ya kushinda dhambi itaachiliwa kwako ukiwa na hali ya uchaji kama aliyokuwa nayo Yusufu. Haleluya. Naomba praise team mpite mbele, tuabudu kwa ufupi. Tuabudu kwa ufupi. Haleluya. Haleluya.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Oh, thank you, Jesus.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Nimejikuta na tafakari mambo mengi, hali iliyopo leo hii miongoni mwetu watu wa Mungu kuhusiana na viwango vyetu vya kumcha yeye. Tumekuwa ni waamini kwa jina, lakini kiuhalisia wengi hawako vizuri. Roho Mtakatifu anaitoa changamoto hii kwetu ya kwamba uamue kubadilika leo hii. Amua kubadilika leo hii. Kama umekuwa ni mfuasi tu wa dini, ni mtu ambaye unasema umeokoka lakini haumaanishi sawa sawa, ipo nafasi ya kubadilika. Badili mtazamo wako juu ya Mungu na uweze kugeuka uwe mtu wa tofauti. Kuanzia leo uwe ni mtu serious, uwe na hali ya kumcha Mungu. Amua wewe mwenyewe, na ipo neema ya Mungu itakayokusaidia. Na badiliko likionekana, badiliko likitokea ndani yako litaonekana hata kwa nje. Bidii yako ya kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu itabadilika. Mwenendo wako utakuwa bora zaidi. Utakuwa na nguvu ya kushinda dhambi na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu tu. Nikupe nafasi useme mbele za Mungu wako kwa maneno yako wewe mwenyewe. Sema na Mungu wako. Sijataka nitumie nguvu kubwa sana kusema mambo haya, lakini shauku yangu Roho wako, Roho Mtakatifu aweze kusema na moyo wako, aseme moja kwa moja na wewe na akusaidie kuanzia leo. Badiliko lionekane, badiliko lionekane, badiliko lionekane. Umpende zaidi Mungu, shikamane zaidi na yeye, uifanye yaliyo mapenzi yake, uishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Utoaji wako ubadilike pia. Asante Baba kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelituma kwetu. Sema kwa maneno yako wewe mwenyewe, sema na Mungu wako. Jina lako Baba libarikiwe mno na kutukuzwa. Asante Baba kwa sababu ya wema wako na neema yako. Asante Baba kwa ajili ya mwanamume huyu na mwanamke huyu ambao Bwana imekupendeza ya kwamba Mungu ajabu tulisikie neno hili, na neno hili ya Bwana ni neno la uponyaji, ni neno ambalo limekuja kwetu ili ya kwamba liweze kutufanya tuwe na hali ya uchaji. Na Bwana, angalia vile ambavyo wewe Mungu ajabu ulimpima Abrahamu, Bwana, kama anakucha wewe au la. Na Bwana Mungu, tunaona kwamba kipimo cha uchaji wetu Bwana mbele zako ni utii wetu kwa neno lako. Vile ambavyo Bwana tutakuwa watiifu kwa neno lako, vile ambavyo Bwana tutakuwa na hali ya kukupenda zaidi, vile ambavyo Bwana tutakuwa na hali ya kujitoa na kujidhabihu zaidi kwako, vile ambavyo Bwana tutakuwa na hali ya bidii kukuabudu wewe na kukutumikia wewe, vile ambavyo tutakuwa na uangalifu ya kwamba hatutatenda dhambi, hatutaishi maisha ya dhambi, lakini tutaishi maisha yenye kukupendeza wewe Bwana Mungu ajabu. Hicho ndicho kipimo cha uchaji wetu mbele zako, na utusaidie Bwana watoto wako tuweze kuwa na hali ya uchaji katika kizazi hiki chenye uharibifu. Utusaidie Bwana sisi tusiharibikiwe, ila Bwana kwa neema yako tuweze kufanyika kuwa nuru ya ulimwengu, ulimwengu ambao umejaa giza, sisi tuwe nuru ya huo ulimwengu. Ni katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nitoe nafasi hii. Inawezekana upo hapa na haujampa Yesu bado maisha yako. Hii ni nafasi adhimu sana. Fanya uamuzi umpe Yesu maisha yako. Bado haujampa Yesu maisha yako, haujaokoka, hujatubu dhambi zako, nyosha mkono wako, nataka nikuombee ili uweze kupatana na Mungu wako. Nataka nikuombee. Nyosha mkono wako kama upo mtu wa namna hiyo. Haleluya. Kama haupo, basi nashukuru kama wote tuliopo hapa tumempa Yesu maisha yetu. Kwa neno hili Bwana Yesu atusaidie ili viwango vyetu vya kumcha Bwana Iweze kuongezeka. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.
Amen.